Waumini wa madhehebu mbalimbali walijumuika katika sehemu tofauti za kuabudu kwa ibada ya sikukuu ya Ijumaa Njema. Viongozi wa makanisa walichukua fursa hiyo kuwaombea wanasiasa kuacha siasa za uchochezi na ukabila, bali watumikie wananchi vyema. Na kama anavyoarifu mwanahabari Catherine Muraget, viongozi wa kidini wametaka Wakristo kote nchini kutumia fursa hii vilevile kuwakumbuka pia ambao hawakujiweza ama wasiojiweza katika jamii.
Asubuhi ya tarehe 18 mwezi Aprili mwaka huu, barabara za jiji la Nairobi zilifurika mamia ya waumini wa Kikristo kusherehekea sikukuu ya Ijumaa Njema. Katika kanisa la Holy Family Basilica, msafara wa njia ya msalaba ulianza katikati ya jiji kuu la Nairobi. Katika kanisa hilo ukiongozwa naye askofu mkuu wa Katoliki jimbo la Nairobi Philip Anyolo. Siku hii pia ikikumbukwa kama ya kipekee ya kusulubishwa kwa Yesu Kristu, baadhi ya waumini wakiwa wamevalia nguo nyekundu na aliyebeba msalaba akivalia kanzu jeupe na akiwa na alama nyekundu kuashiria namna Yesu Kristu alivyopitia mateso makali kabla ya kusulubishwa. Askofu Anyolo akichukua fursa hiyo kuwarai viongozi wanasiasa kuwa mfano mwema na kuwatumikia wananchi inavyostahili.
Wanasiasa wetu tunaomba kila siku msituonyeshe mfano wa uongozi wenu wa kisiasa katika vita na kubishana. Wakati tunavyoona wananchi wanateseka, wakati tunavyoona wananchi hawana mabarabara nzuri za kupitia, wakati tunavyoona wananchi hawana chakula, sio kwamba tubishane kwa lolote ambayo tunawafanyia. Ni kwamba tukubaliane, tuunganike pamoja, tuweze kusaidiana, tusaidie wananchi wa Kenya wafaidike.
Sherehe hizi zilikuwa sawia pia katika kanisa la All Saints Cathedral Nairobi, waumini hapa wakikusanyika kwa maombi. Askofu Evans Omolo akiziomba familia kuishi kwa upendo na kuomba msamaha panapotokea kutofautiana.
What Good Friday does is bringing humanity and God back together. So that is what we call reconciliation. So as Good Friday challenges us to be reconciled to God, it also challenges us to be reconciled to one another.
Waumini wa madhehebu mbalimbali hapa jijini Nairobi nao wakikusanyika maeneo yao mbalimbali ya kuabudu.
Jesus died so that he may deliver people by faith in putting their trust on God. Do you put your trust in God? Easter is a time that we must trust in God.
Kwa kawaida siku hii huwa kila mwaka katika mwisho wa kipindi cha Kwaresma cha siku 40 ili kukumbuka mateso aliyopitia Yesu Kristu kabla ya kusulubiwa msalabani na hatimaye kufufuka. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Kwingineko nchini, maelfu ya Wakristo walijitokeza na kushiriki kwenye matembezi.